Wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania mnaonisikiliza, kabla ya hotuba yangu sijaanza, mtakumbuka miezi kadhaa nchi yetu ilikuwa ni pamoja na nchi nyingine duniani ambazo zilikuwa zinasumbuliwa na ugonjwa wa corona. Tulikaa pamoja chini ya uongozi, viongozi wetu wa dini, kumuomba Mwenyezi Mungu, kuliombea taifa ili kutuepushia na ugonjwa huu wa corona. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu katika Mungu hakuna kinachoshindikana. Ugonjwa wa corona Tanzania umeondoka. Leo asubuhi kabla sijaja kwenye mkutano huu, nilikuwa naongea na mwenzangu na rafiki yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya. Ameamua naye katika kipindi cha siku tatu kuanzia leo, kesho na Jumapili kumuomba Mungu ili ugonjwa wa corona uondoke Kenya. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane katika maombi haya na wenzetu wa Kenya ili ugonjwa wa corona pia Kenya uondoke kama alivyouondoa Mungu hapa Tanzania. Na nina uhakika Mungu wetu atatusikia. Gonjwa hili la corona na kilio cha Wanakenya wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kuliomba taifa na kumuomba Mungu kuondoa ugonjwa huu, napo Kenya utaondoka, kwa sababu Mungu ukimuomba hakuna kinachoshindikana, na Mungu ni mwema siku zote. Mungu oye! Tanzania oye! Kenya oye!
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza.
Asante sana.